Mwananchi, lakini imekuwa Kisugu kama mwenye mechi yako wewe mwenyewe, pengine leo ushindi wa goli 3, alama 3, hamujaruhusu goli, lakini pressure ya dabi ilikuwa imewatawala hapa sana. Kipi kilikuwa kizuri hasa kwa upande wako?
Matokeo ya leo yamekuwa mazuri, yameendelea kutengeneza confidence juu ya timu yetu. Lakini nawapongeza wachezaji, hakutaka kuingia kwenye attention kubwa. Naamini unaona tumepoteza na game na Yanga, tukaenda kucheza na Prison, game ngumu, vijana wakapata pointi, tukaja leo kucheza na Namungo tukapata pointi. Ni jambo jema, ni jambo ambalo linaturudisha kwenye confidence ya kawaida ambayo tumezoea, na hakika vijana wataendelea kupambana, mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Mabadiliko yalikuwa makubwa sana kwenye kikosi tofauti na michezo mingi sana ambayo Simba tuliwashuhudia mkishuka dimbani. Kuna dalili gani ambayo mnaiona baada ya mwalimu kuanza kuwapa nafasi ya kuanza hata wachezaji ambao mara nyingi walikuwa hawapewi nafasi?
Kwa namna ratiba jinsi ambavyo ilivyo na kwa utaalamu wa mwalimu wetu Fadlu Davids, nafikiri ameona anahitajika sana timu kufanya rotation. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kupambana kuona namna ambavyo anafanya rotation ili kumpa kila nafasi mchezaji mmoja ambaye kila mmoja aweze kutengeneza punzi vizuri. Kwa namna ambavyo tulivyoona, nafikiri kila mmoja ameona. Mohamed Hussein Tshabalala leo amepumzishwa, amepewa dakika za mwisho. Mwalimu anaangalia kufanya rotation kutokana na namna ambavyo ratiba jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mimi naamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba amesajiliwa, analipwa mshahara, kikubwa ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo akipata nafasi kutoa jasho na damu kama hivyo alivyopambana, kuona timu Simba anapata point 3.
Kuna namna dabi iliwatoa mchezoni kwa aina ya matokeo ambayo mliyapata
Haijatutoa mchezoni. Ila tunakubali tumepoteza point 3, lakini malengo ya Simba yako pale pale.
pale pale.
Mwaka huu baya ubwela si maneno tu. Ili mradi itakwenda kwa vitendo, inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo yatakwenda kutimia, tutachukua ubingwa.
Mnaposhinda mechi zenu kuna namna mnapata pressure na kile ambacho wanakifanya ambao ndio mnashindana nao kwenye ubingwa Yanga.
Labda wao kama pressure, sisi hamna pressure, sisi tunacheza kwenye standard yetu tu. Kwa hiyo pressure mimi nafikiri hakuna, tunacheza kwenye standard yetu kwa namna ambavyo malengo yetu yanakwenda kukamilika.
Sawa sawa. Kipi ambacho labda unakiona kwenye mechi za usoni? Mlipoteza dabi mkashinda mchezo unaofuata goli 1, leo mmeshinda goli 3, goli nyingi kama ambavyo mlianza kushinda goli nyingi nyingi kwenye michezo ya mwanzo. Unaiona wapi Simba yako kwenye mechi za usoni?
Siku zote Simba tunasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Na niwaambie wana Simba, mechi ya Namungo tumemaliza na tumepata point 3. Tunasahau ya Namungo, focus yetu kwa JKT Tanzania kuona namna ambavyo tunavyojipanga. Na niwaambie tu wana Simba, moja ya siri kubwa ya ubingwa ni kushikamana. Moja ya siri ya ubingwa ni kutoa support kwa vijana wetu. Tukiendelea kupata support na vijana wazuri wataendelea kupambana. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mechi imekwisha, tunajipanga na mechi ya JKT Tanzania. Tunaamini mechi itakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu sana tofauti na hii ambavyo jinsi ambavyo tumefanyaje tulivyocheza. Kwanza Simba, kwa jambo letu la kwanza ni kuona namna kila mechi tunaipa uzito wake na kila mechi tunajua kwamba hii mechi itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Lakini kimsingi tutajipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri.
Unatamani kumuona Mukwala anafunga?
Natamani kuona kila mchezaji wa Simba anafunga. Mimi naamini kwa namna ambavyo Mukwala spirit yake anapambana, kila mmoja anaona dhamira na nia yake kwanza namna kufanyaje kushinda. Lakini sifa tunakuja uwanjani sio kumwangalia Mukwala anashinda. Tunakuja uwanjani kuangalia Simba inapata nini?
Matokeo.
Inapata matokeo. Kwa hiyo akifunga Mukwala, akifunga Debora Fernandes, sisi kama mashabiki wa Simba kazi yetu ni kufanyaje? Ni kushangilia. Na moja tu tuseme, Mukwala katika maseka wazuri, Mukwala seka mzuri.
Watu hawajui.
Mukwala kwenye ligi ana goli. Kuna timu ana mastreka watatu wanaolipa hela nyingi, magoli hawana. Hili mnalijua? Dube ana magoli mangapi?
Kwenye ligi sijaona akifunga.
Huwezi kuona. Yule mchezaji Jean Charles Bareka ana magoli mangapi kwenye ligi?
Baleki hajafunga bado.
Huwezi kuona.
Alisababisha penalty.
Musonda ana magoli mangapi kwenye ligi?
Kwenye ligi bado hajafunga.
Na huwezi kuona. Unapozungumzia Mukwala,
Mukwala na goli 1.
striker mzuri, tuendelea kumuunga mkono kama wana Simba.
Wala haiwatoi mchezoni.
Haiwezi kutoa mchezoni. Hatuwezi kutoa mchezoni.
Sawa sawa. Vipi kuhusu mechi ambazo watani wako wanazicheza ikiwemo wa kesho ambao kimsingi nao pengine unakwenda kuamua kwenye msimamo wa ligi kuu? Mnautazama kwa engo gani?
Hatuwezi kuishi kuangalia watani nini wanafanya. Tunachokiangalia kikubwa Simba nini tunafanya. Kimsingi sasa hivi hatuwezi kugeuka nyuma kumwangalia mtani anafanya nini. Sisi tunakuja kama mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, kimsingi tunakuja kupambana kuona tunapata matokeo katika point mechi zetu. Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tumepata matokeo. Inshallah tunaangalia mechi nyingine, lakini hatuwezi kuangalia mechi ya mtu.
Haziwahusu yani.
Haiwezi kutuhusu mechi ya mtu.
Mnacheza zenu.
Tunacheza zetu, hesabu tutajua mwisho huko.
Kila mtu ashinde zake.
Mwisho wa siku hesabu itakwenda kuamua.
Itawafaa. Okay. Wanajivunia kuto kuruhusu goli kwenye michezo yao yote ambayo wameicheza, kwa maana watani wenu Young Africans. Kuna namna hii inawatia unyonge?
Ni ngumu sana kuwazungumzia. Sisi hatutuunyonge kama Simba. Nimesema kikubwa wana Simba tunaangalia Simba yetu. Hatuwezi kukaa kumwangalia mwingine nini anafanya. Tunaangalia kwamba sisi nini tunafanya. Sisi tunahitaji point 3. Leo watu wengi mnashikilia tu kusema Simba nani Dar es Salaam Young Africans hajaruhusu goli. Mbona hamsemi mastreka Yanga wafungi? Waandishi hamjui hilo?
Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 36 kwa mwezi. Wanafunga. Mbona hamjadili hilo?
Wao wanasema wapewe muda.
Basi endeleeni kuwapa muda na nyinyi endeleeni kuwa na subira, watafungwa tu.
Swala la muda tu.
Bwana Kisugu, mchezo wa leo Simba imepata ushindi, imerudisha morali kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Unafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kurudisha Simba kwenye reli za ubingwa, kwa maana ya baada ya kuwa down pointi 5 baada ya mchezo dhidi ya Mtani?
Mimi naamini kwanza hakuna Simba iliyotoka kwenye reli. Haipo. Simba bado tuko kwenye reli, Simba bado tuko kwenye target zetu. Ila tunakubali Simba tumepoteza pointi ngapi? 5. Lakini kupoteza point 5 haiwezi kutoa kwenye target zetu. Moja target ya Simba kuona namna hii tunakuwa mwaka huu tunakuwa mabingwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuisupport team, vijana watapambana, tutaendelea kuwa mabingwa.
Mara wakati mnaanza kutumia uwanja huu mlianza kwa ushindi wa magoli mengi na.